Kuna things I can't tell my mom saizi. I can't tell mom saizi. You are my younger sister and you should respect me. You are too young to me, na ikifika pale we are sharing husband, that is being disrespectful sana. Bibi yako anasema nini? I'm sorry please, I did not intend though. Hakuna siku ame intend. Akaambia, what do you think it sounds hadi mnazaa mtoto? You don't even value your family. Unaniaibisha sana. Saizi I'm working on divorce with the two kids. I understand, and you understand our background. Ukamwambia kisiza, I'm sorry, I will do anything to make up to you. They just never come to my house again. For now, let's behave like strangers. Nilijaribu when you are in Zetech nikakusupport as your elder sister, but saizi is a waste of time. One day hiyo beauty yako itakucost. Afadhali I'm your sister, someone else will one day kill you. Mimi siwezi. Ukamwambia I'm sorry. Akakwambia good luck in your marriage. Karma will catch up with you. To be honest, I have just dreamt of my sister and I think we are doing her too much injustice. I understand I'm also down and vulnerable, but this time is not the best way to heal. That's why most of the time we are fucking, I don't even mourn. Mambo vipi, kama kawaida, this F001 your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn everything new. You learn how to survive in marriage, how to stay in marriage, what happens in marriage, and how to face these problems once they happen in marriages. Sitaki kuongea mengi sana. This was a very one painful encounter, but I said I just have to do my thorough investigation in a very calm and mature way. And I decided I want to call the brother-in-law to the lady, and we have the family here. I don't want to accuse him because we saw messages. I believe before he believes that we spoiled his image, we want him to respond. And before he even responds, I want to allow the victim hapa, because vita amepitia this year has been terrible and it could be witnessed. Nataka tuambie maybe hii safari ndiyo ajuane na hao watu wote ilianza wapi na ndio tufikie pale tumefika, because it's quite sad. Na I thank you very much vile umekuja. Maybe uelezee watu, how did you know your wife? How did you come to know your in-laws? Hii safari yenu mmejuana for how long na mmekuwa mkiishi vipi ndio tufike pale tumefika? Asante sana.
Mimi hata sijui nianzie wapi brother. Kitu cha kwanza ningependa kuambia niko hapo kwa ajili yako. Vinginevyo na pia sana kwa yale ulifanya. Juu kama sio wewe singejua yote ilikuwa inatokea. Ni safari yangu na Mama Tasha. Kama umesikia tulikwambia jana. Tuko na almost hii mwaka hii karibu kuisha. Tukiwa katika marriage. Na hii kupatana na Mama Tasha, tuseme tulikuwa coincident. Ndio walikuwa chuo bado hiyo time. Ndio walikuwa mwaka wako wa mwisho. Nilipatana naye akiwa alikuwa anasomea hapa Zetech University. Nikiwa tu mtamta hivi nikapatana na yeye. Kama mwanaume wa kawaida, kwenda msichana mrembo, nikajituma. That's painful. Hivyo hivyo tukajuana. Day one, day two tukiongea. Na juu pia mimi ni mwanaume na I was into that juu nilikuwa natafuta bibi by then. Nilikuwa nataka kwanza, nilikuwa nataka nianze maisha yangu by hiyo wakati. Mama Tasha akaniambia ako na sister yake ambaye ni mkubwa wake, ambaye most of the times yeye humpea mawaidha na anampenda sana. Then because mimi sikutaka vitu za kona kona, vitu za kuficha ficha, Kubaliana na yeye tuende tuone sister yake. Akaniambia ameolewa. Then I went to meet sister yake na bwanake. Bwanake was very generous by then. Akatuchukua, akatupeleka hapa kwa Marquis. As a good friend, nikaona wanafurahia at least msichana wao amepata mtu, though bado hakuwa amemaliza shule by then. Though lakini nilitaka tu tujuane juu ya kuweka vitu wazi, unaona? Because nilitaka vitu zikae. Akaenda hapo akatubia nyama choma. Tukaendelea kujuana. I came to know sister yake mkubwa na bwanake pia Arnold. Pia nikajua wako na mtoto na they were expecting mtoto mwingine by then. Tukajuana juana, tukatoka hapo. On our next meet pia akaniambia sister yake alitaka pia tukutane tena na wao. Then we had to have another meeting. They still see the same man, Arnold. But then I saw him as a very generous man. Akatuhold the same place again. Akatupea nyama choma. Mimi nilikuwa ni sijui niwekaje. But I was very happy by then because how seeing the family that I'm going to have, watu naenda kuwa na, but then nilifurahia, though I didn't tell him. Lakini afterwards ndo nilienda nikaambia Mama Tasha how I felt about her sister na husband wake. Hiyo meetup ya pili tukapatana, sister yake juu alikuwa anampenda sana, aliniomba mimi kama ningemruhusu Mama Tasha amalize shule kwanza because she was in her final year, na because mi sikuwa nataka kitu ya kukimbizana kimbizana hapa na pale, I gave her time akamaliza shule by then. Tukaelewana sister yake nitamruhusu amalize shule kwanza, then tuende kitu iko serious. Arnold was there, akaback up pia, akasema iko sawa. Na because nimekwambia alikuwa mwaka wake wa mwisho, she was maybe ilikuwa like 4 months afanye mtihani wake. Nikakuwa a little bit patient, nikamngojea because kama nilivyokuambia nilikuwa nataka kitu iko serious. Sikuwa nataka mkimbizano wa panya na paka pale na hapa. Alipomaliza shule, kitu ya kwanza tulifanya, nilimwomba nipeleke kwa wazazi wake. Her sister being a very, very good friend, because by then tulikuwa tunapatana patana na wao, tulikuwa tushajuana already, and I saw the kind of person she was, na bwanake pia, how they were treating me, venye walikuwa na, because pia sister yake aliona, akaona pia mimi kama ni mtu niko responsible because of how I acted towards them. Akaniambia kitu ya kwanza tufanye, twende tuone wazazi. Mi sikukataa, but I told her to give me time tafute pesa kutoka hapa mpaka Western kwanza juu because hata unajua Western si karibu, na by then sikuwa na ile kazi permanent inaweza, though kazi nilikuwa nayo at least ingenilipia rent, inilishe na pia inisaidie kulisha mtu mwingine. That's why nilikuwa namtaka. Katafuta hiyo pesa fare. The following month tukaenda nyumbani, tukaongea na wazazi. Wazazi hawakuwa na shida because sister yake alikuwa already ashaongea na wao, before hata amalize shule. That's when nakwambia sister yake alikuwa rafiki wangu sana. She was very happy with what I was doing from the first day. Tukajuana hivyo na wazazi wake wakatubariki, wakatuambia it's okay, mipango yetu yenye tunapanga tutakuwa tunawaambia. Tukarudi Nairobi. By then nilikuwa naishi nyumba ya single room, but ile pesa nilikuwa napata I could afford maybe one bedroom. So because niliona tumeongezeka, I had to look for another house. Not because nilitaka, because I want to make her happy. Nikatafuta one bedroom house. By then sister yake na bwana yake pia walikuwa wanakuja kutuona, kusalimia. Pia msichana nilikuwa namruhusu hiyo wakati pia mimi nikienda kazi, juu bado yeye hajapata kazi, ashinde kwa nyumba, anaweza tembelea sister yake, anafanya watoto wake, because by then sister yake pia alikuwa amepata mtoto mwingine wa pili. It's very painful, bro. Sister yake akakuja akafika mahali akaniambia wazazi wake anamuuliza utapeleka mahari lini. Mimi sikuwa na pressure because by then nilikuwa na kazi, na before hiyo mwezi ifike Mungu akanisaidia nikapata kazi nilikuwa nimesomea, so pesa ilikuwa imeongezeka kidogo. So nikaongea na sister yake because alikuwa ananielewa sana, na bwana yake pia Arnold alikuwa mtu wangu wa maana sana because whenever I had a problem, kama tukiongea na sister yake hivi akiniambia kitu kama hiyo, nilikuwa naenda na console Arnold because yeye ni brother yake mkubwa, anamuuliza vitu alifanya aje au the end venye walifanya vitu zao, venye walipeleka mahari, vitu kama hizo. Then alikuwa ananipea advice day in, day out. The following month tukapeleka mahari. No, she was officially mine. Sasa tukaanza life officially ya kukaa kama bwana na bibi. When that I know now. Arnold alikuwa very very friendly. Arnold ni kweli, but very good friends. Little did I know that kumbe kikulacho kinguoni mwako. Nilikuwa nikitoka kazi nachukua Arnold, ama yeye akitoka ananipigia. We have a little time, tunaenda maybe tunaweza watch game, tunakunywa bia moja mbili, ama pia tunaenda kucheza pool kidogo kama rafiki as they do, kwa sababu ya hii uchovu ya kazi kidogo mwili. Maisha ikaendelea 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 vizuri, ikafika mahali, and it was very unfortunate, sister yake being my very, my very best friend akakuwa mgonjwa. Na mimi na kujua mahali ametoka na the relationship that we have with her, tukaanza kusaidiana, mimi, bwanake na familia yake pia. By then sikufeel ati ni kitu ngumu because is what I supposed to do. So long as amekuwa familia yangu, amekuwa saidizi kwangu, nikakubali. Na one of the days sister yake akiwa hospitali bado, she was fighting a depression. I didn't know why.
Alitaka kuniambia sana. Lakini because alikuwa hospitali bado na she was very pressed na alikuwa na hiyo, so sikutaka kumlazimisha ama kumharakisha kumpea pressure aniambie kitu juu ni kitu ametaka kuniambia for a long time. Mimi sikumuuliza by then, katulia. Tukafanya shughuli zenye tulifanya, kama that time nilikwambia vile tulipatana, what happened, vile sister yake aliaga, what happened, the bills we paid, madeni niko nazo sahi. Sasa hata sasa hivi watu kwa kazi wananidharau bro. I can't lie. Na mimi by then nilikuwa very jovial na nilikuwa friendly na kila mtu. Lakini hata sasa kwa kazi, hata wafanyakazi wadogo sana wananidharau bro. Because of why I was doing it. Hiyo mchango. Hata sasa nikupee simu yangu bro. Nikupee simu. Groups zenye ziko hapo bro, bado hata sasa sija delete, ziko bado. Although I used to kuchangia sister yake at least. Tumtoe hosi na pia kwenda mpaka kwa kubarial, kumpeleka nyumbani Western, so hata unajua Western ni wapi. You know the cost, you know. Tukafanya shughuli zote zikaisha. Tukaendelea tu maisha ya kawaida. Then it happened tukapatana na wewe. Little did I know the devil was leaving me. Little did I know the devil was helping too. I don't want to regret doing what I did. Maybe kuwasaidia, maybe kumuoa, maybe kujuana na Arnold. I don't regret. Because najua ni mpango ya Mungu. That was happened. Tulikuwa tumepangiwa kupatana, no. Very painful bro.
Jackie, sorry hapo. Baby girl.
Yes.
Shida iko wapi? Ama hata kabla nikuulize, niulize Mr. Arnold.
Yes.
Huyu ni kama brother yako.
Mm.
Uliingia ndoa mbele yake na mimi mmekuwa mkimentor one another in one or the other. Na hata kitu aliniambia, hata saizi hakuna watoto wako wawili, ukweli uongo?
Yeah, kuna watoto wangu wakati
Uko na watoto wako ama niko na watoto wako bro?
uko na wako wanaishi kwako, sijakataa.
Na wako? So wako kwangu wote.
Wangu wanaishi kwako.
Alafu unasema uko na watoto, uko nao wapi?
Yeah, ni wangu ndio, sijakataa ni wangu lakini amenisaidia.
Jifunze kuongea bro, acha kuongea.
Tangu my wife aanze kuwa mgonjwa nini, amekuwa close sana na the sister.
Aanze kuwa mgonjwa ama mfanye kuwa mgonjwa? Hilo mmemfanya kuwa mgonjwa. Is that why you wanted? Mlitaka kufa, si ndio? Eh?
Hatuwezi sema si ndio tulifanya.
Ah ah, ni nyinyi mlifanya. Because tulikuwa tunaongea na
It just happened. Yani ni kitu tu ilifanyika happened.
happened where?
Unaona bro, mambo hufanyika tu, ni ile tu sasa, ni ile tu kuomba msamaha because vitu hufanyika and
Oh, mambo hufanyika. Oh, msamaha. Ufanyika kwako peke yako.
no, ni kitu inafanyika hata ukiangalia hata Bible pia kulikuwa na wale watu walikuwa na nini, kina David, kina
Ah. Bro, acha kuangalia Biblia hapa because ungekuwa unajua Biblia ungekuwa umefanya kitu umefanya bro. Wewe hakuna kitu unaweza niambia Biblia. So please stop involving Bible in this story bro. Wewe ni nani wewe? Who are you?
unajua ni ile tu nilipushiwa na nini, yani ni kama shetani tu, yani sema tu ni shetani basi.
Hakuna ile nini bwana. Ah. We, tafadhali, shetani ni brother yako.
Ah, ile tu ilitokea tu, ilitokea tu bro, please just elewa tu ni kitu yenye ilifanyika tu yenye I never expected, by the way.
Eh? Ni brother yako? Oh, ilitokea. Oh.
Siku expect kitu kama ifanyike,
Yeah. Listen, unamsikiza kweli? Unamsikiza bro?
siku expect kama ifanyike.
Nikuulize, bibi yako amelazwa, ameaga, ametuacha.
Hiyo time bado nalala na dada yake.
Imagine.
Kumaanisha hii kitu ilianza kitambo, ukweli uongo?
Sema ukweli ukweli ama
Ongea bwana, wewe sema nini? Sema ukweli bwana. Si kilifanyika kitambo.
Baby girl, si ilianza kitambo.
haiko, ni kitu imefanyika tu, ni
Hapana.
Hata jaribu fanya kwa njoo.
kitambo.
Ongea ukweli, sema ukweli bwana.
No, it only happened mara
Jana kwani
Nilisema.
moja tu.
messages zilikuwa zinasema nini? Mara moja aje, hebu tuone hii simu, tuangalie kitu vizuri, ilikuwa
Ilifanyika tu mara moja tu, si ati
Sahii haina kitu ya kuficha, sahii iko clean.
inasema. Ah, hebu tuone, si ulisema ni si ulisema ni
Si umpe angalie simu za jana, si aliziona already.
Sahii haina kitu yoyote.
Na si aliziona, si za jana, si aliziona.
Sasa hizo
leta hizo za jana
Si umpe aone.
jana.
tusome, huyu atuambie hii kitu ilianza siku gani.
Si za jana, si aliona.
Leta.
ni kitu imefanyika tu, ni kitu
Sasa nini nyingine ametoa hizo?
But
imefanyika tu juzi, unaona?
Cheki, tulia kwanza.
si Arnold ashakwambia ni kitu ilifanyika basi.
Oh, Arnold.
Imefanyika tu mara moja tu, imekuwa tu mara moja tu.
Alileta hapa. Brother.
Ni kitu imefanyika tu mara moja tu, si ati ni kitu imekuwa ati.
Hebu leta simu basi. Alete tu simu, mwambie basi atusaidie simu.
No, simu hata mzaangalia, but simu haina chochote, simu haina.
Leta yenyewe.
Simu ni kitu imefanyika juzi tu, si ati.
Sasa hii simu yangu iko clean, haina kitu yoyote.
Hata jana ulisema hivyo. Then what happened?
Jana pia ulisema hakuna kitu.
Clean, clean, clean my foot. To hell with the cleanness. Ni akina nani nyinyi?
Just hold on tuendelea.
Ah, just nini brother, hata usijaribu kuongea.
Ni vitu vingine vinafanyikanga tu nini.
Usiniharibu roho. Hebu ongea na sijaribu kuniharibu roho.
Unajua sometimes
Hakuna kitu najua, hakuna kitu najua.
Ulisema sister yako wapi?
I know nothing.
Nimemsave sis.
Bado uko na namba yake?
Siwezi delete bado.
Maanisha wewe ndio ulipatia sister yako pressure.
Vile nilikuwa napenda sister yangu siwezi mpea pressure.
walipendana sana.
Kumpenda kabla na bwanake. Kumpenda gani hiyo? Mwasi kumpenda.
Hii imekuja juzi tu bro. Hii ni kitu imefanyika tu juzi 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 tu.
Juzi gani? Juzi gani? Unaongelea juzi gani?
Ukiwa campus ulikuwa unaishi na nani?
Anaishi kwangu.
Nilikuwa naishi kwa my sis.
Hmm?
So hii ni kitu yenye mlianza kitambo akiishi kwako.
Au alikuwa anaishi tu, nilikuwa namchukulia kama shemeji.
Oh, shemeji wakati lakini sahi si wajinga bwana.
Nilikuwa sasa hata ndio ukikuja kwangu tumekuwa tunakaa nawe vizuri sana.
Little did I know what you are doing behind my backs, bro. Ah. Hata we mnyamaza hebu acha.
I remember hata nilikusaidia, hata nilikusaidia hata wakati ulikuja kwangu, ukampata, kabidi mimi ndio nilisimama kama the parent pale.
You remember what? You remember nothing, bro. Kusaidia huu. I know, yeah, I know.
Mimi ndio nilisimama kama the.
Yeah, I know. So because of that, because you helped me, unasema nini wewe?
So hii ingine ni accident. Let us just take ni accident tu.
Oh, accident.
It's just accident that happened. Ni accident tu imefanyika.
Nikuulize baby girl, before your sis passed on, did you have any issue with her?
Mm?
Kuna vile mliwahi kosana?
Tulikuwa tu on good terms.
Kila kitu walikuwa good terms.
Mm.
Kuna siku ashakwambia usiende kwake?
Hiyo siku hakukuwa akaniambia nisiende.
Mbona alikwambia usiende kama
Juu hakukuwa around, alikuwa ametoka na bwanake.
unajua najaribu kuangalia chats walikuwa na chat. Juu kama unadhani hazitakuwa ziko hapa. Hebu angalia, hii ni November. Si ni tarehe 5 November.
Yeah.
Kuna things I can't tell my mom saizi. I can't tell mom saizi. You are my younger sister and you should respect me. You are too young to me na ikifika pale we are sharing husband, that is being disrespectful sana. Bibi yake anasema nini? I'm sorry please, I did not intend though. Yeye hakuna siku ameintend. Akaambia, what do you think it sounds hadi mnazaa mtoto. You don't even value your family. Unaniaibisha sana. Saizi I'm working on divorce with the two kids. I understand, and you understand our background. Ukamwambia Kisiza, I'm sorry, I will do anything to make up to you. They just never come to my house again. For now, let's behave like strangers. Nilijaribu when you are in Zetech nikakusupport as your elder sister, but saizi is a waste of time. One day hiyo beauty yako itakucost. Afadhali I'm your sister, someone else will one day kill you. Mimi siwezi. Ukamwambia I'm sorry. Akamwambia good luck in your marriage. Karma will catch up with you. Hii ni 21st December. Tuangalie tunawe. Bibi yake akamuuliza, si naweza kuja kukuona? Akasema please. Hakujibiwa. Akasema tena please sis talk to me, hakujibiwa. Hii ni 1st January. Bibi yake akamtext tena, it's New Year, still hurt and sorry. I hope you forgive me and God restores our love please. Akajibiwa nini? Never. Ndio the last thing mlichat na your sister on 1st January, alikwambia nini? Ama this is not you. Ama hizi ni nini?
It's me.
Basi haya.
Mheshimiwa, wewe angalia, wewe ndio una insist. Ni nini ilikuwa ina happen? Because hii yenu inakaa beyond. Mzazi wako anajua hizi vitu.
Hapana, najui.
Naona tu libaniwa kwenda kwa hiyo nyumba, kumaanisha you know what you are doing. Na hii kitu ijaanza kitambo, ijaanza juzi juzi. Kama mkubwa huu unaweza sema nini hapa? Message ndio hiyo bado ni clear. Amesave sis na emoji. If I'm lying, tafuta namba kama ni 0705 970 bla bla bla.
Ni hiyo. Hiyo ni sifa yake bro. So you two am understanding that ilikuwa plan yenu mumuue, si ndio? Think you succeeded.
No,
Asanteni mli succeed. Si ndio mlitaka hivyo?
I can't kill my wife.
Bro, you can imagine nimekuwa nikilelea mama yangu watoto. That I thought she's my girl. But ni mtoto wake. Kuna watoto wake wawili wenye bibi yake ameacha nyuma because of how he is. He has been mentally unstable. Unaona? Mentally. Ako tu anatoka kazi, hata kazi siku hizi haendi mzuri. Mimi nikachukua watoto wake nikuje niishi nao. So nilikuwa namlelea familia yake. Watu watatu wote. Oh.
Bado mwingine ana expect.
Haya, mwingine ana expect bado ni mtoto wake. So namlelea familia yao yote. I'm done.
Kuna nini ya kusema?
Anaambia ambie nani? He's telling who? Anaambia saa ngapi? Anaambia nani? Bro, unaambia nani?
Bro, vitu hufanyika.
Bro, vitu gani hufanyika?
Shetani anatokea tu anywhere na
Shetani gani? Stop you don't shetani in this story, brother. Wait, huyu nani huyu?
sometimes zingine
Sometimes
Hii kesi yenu ni beyond. Does your mom know this? Know this?
No.
Hii nataka tu wazee. Hata mimi hapa siwezi solve beyond this. Cameraman, mimi siwezi solve.
bro, ongea ongea.
Maki tumefanya huyo. Mkubwa hii bado nataka kuwekelea shida.
Vitu hufanyika. Ni tu ni unajua tuna ile tu asamee tunasamee ni ile